Nakuja kwa Yesu pia bado alikuwa ni Mungu. Wangapi wanaamini namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wangapi wanaamini alivyokuwa anakufa msalabani, sio kwamba roho Yesu aliyekuwa Mungu alikuwa anakufa, ila mwanadamu Yesu Kristo. Wangapi wanaelewa hiyo? Umeelewa? Ukiwaza hatua kwa hatua namna hiyo utaelewa. Sasa kama ni mwanadamu Yesu Kristo, bado na Mungu yuko hapo hapo. Kwa hiyo ndani ya nafsi ya Yesu uungu na uwanadamu vilikutana, na hapo ndipo kulikuwa na muungano wa uungu na mwanadamu. Kwa hiyo kupatana kwa Mungu na mwanadamu kunaanzia hapo. Kwa hiyo ndani ya huyo huyo Yesu kuna anayepokea dhabihu. Ndani ya huyo huyo Yesu kuna anayetoa dhabihu. Vyote viwili vinafanyika katika huyo mmoja. Na baadaye akafanyaje? Akafufuka. Sasa anapofufuka, yule mwanadamu Yesu aliyetokea baada ya kuzaliwa kwa Yesu bado yupo, lakini sasa amekuwa namna nyingine baada ya ufufuo, lakini amekwenda kwa Baba. Kwa hiyo kuna uungu na uwanadamu sasa baada ya ufufuo katika ule utatu. Yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana, yuko na Mungu Roho Mtakatifu, lakini na ule uwanadamu uko hapo, uwanadamu wa Yesu Kristo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo tumepatanishwa na Mungu kwa namna ambayo tuna ukaribu na Mungu kuliko unavyodhani. Huhitaji mtu wa kusimama katikati, Mariamu tuombee, Mtakatifu Inyasi tuombee. Hakuna, hizo ni dini zinatudanganya. Lakini ukimwamini Yesu, wewe umeletwa kabisa katika ushirika na Mungu Mtakatifu kupitia mwanadamu Yesu Kristo. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hujielewi tu kwa sababu bado unawaza vile ulivyokuwa mwenye dhambi. Na pengine hapa katikati pengine umekosea kitu fulani, unajiwaza hivyo. Lakini wewe sasa si yule uliyekuwa kabla ya kuokoka. Una ushirika na Mungu wa tofauti sana. Na utakapoujua huo, maisha yako kidogo kidogo yataendelea kubadilika kupokea ushirika wa uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno kidogo linapunguza maana. Ukisema kwa Kiingereza, to be a partaker of the divine nature. To be a partaker. Yaani wewe unakuwa unapokea ile namna na asili ya kiungu. Mwanadamu aliyeko duniani lakini mwenye asili ya kimungu. Na ndio maana sasa hivi nafundisha somo linaloitwa kutembea duniani wewe ukiwa mwana wa Mungu, lakini ukiwa na mamlaka na kutawala kama mmoja wa miungu. Reigning and ruling as gods. Kama wana wa miungu, kama mmoja wa miungu. Kwa nini natumia hilo neno ambalo ukilisema linaleta watu kujiuliza maswali mengi, labda naleta fundisho jipya? Lengo langu ni kuwafanya wanadamu waelewe, unapookoka ile wanadamu ndiyo inabaki bado ipo, lakini inafunikwa, inamilikiwa na uungu. Ukielewa hivyo, unaanza kutembea si kama mwanadamu wa kawaida. Uungu ule una nafasi kubwa kwenye maisha yako kulikoni huo wanadamu. Na huo uungu hauna mipaka. Sijui unaelewa mtu wa Mungu. Hauna mipaka. Ndio maana Petro asingeweza kutoka kwenye gereza bila milango kufunguliwa. Hiyo lazima uelewe, ameshiriki uungu. Daniel, Shadrach na Meshach asingeweza kuingia kwenye moto na moto usimuunguze kama hapo hajashiriki uungu.
Daniel asingeingia kwenye tanuru lenye simba na simba wasiweze kumla kama hajashiriki uungu. Daniel asingeweza kusema zile siri za ile ndoto ya Nebukadnezar. Na wale wachawi walisema hakuna atakayekuambia mpaka awe ni mtu aliye na makao na miungu, kama hakuwa ameshiriki asili ya kimungu. Kusema tu ndoto ambayo hata mtu hajaisema, Daniel akaijua na akasema tafsiri yake. Alikuwa amepartake the divine nature. Elia kujilaza juu ya mtu aliyekufa maiti mara tatu, halafu mtu akarudiwa na uhai. Lazima alikuwa amekuwa a partaker of the divine nature. Petro mtume kutembea juu ya maji wakati maandiko yanasema awezaye kuyakanyaga mawimbi ya bahari ni Mungu tu. Lakini leo Petro naye anatembea na akanyaga mawimbi ya bahari bila kuzama, bila kuogelea alivyozoea, kwa sababu yeye ni mvuvi. Anatembea juu ya mawimbi ya bahari kama Yesu mwenyewe, kama hakuwa amekuwa a partaker of the divine nature. Alikuwa amekuwa mshiriki wa asili na tabia ya kiungu. Ni mwanadamu lakini amevikwa uungu. Na ndio lengo la wokovu. Tusidhani tumekuja kwenye dini kujifunza tu sheria fulani, kwamba sheria hizi ukizifuata ndio umeokoka. No, we have come to be sons of God, partakers of the divine nature of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao tunapaswa kung'ara kama jua. Kung'ara kama jua. Hallelujah. Watu ambao tukijielewa namna hiyo tutaogopwa. Tofauti na wewe unayeogopa wachawi. Unaogopa Freemason. Unaogopa mapepo na majini. Sijui wewe ungekuwa Danieli, kazi yako umeajiriwa ni kuwa mtawala wa wachawi. Ungefanya hiyo kazi? Au huwa msomi Biblia vizuri? Danieli kazi yake alikuwa mkuu wa wachawi. Hiyo ndio kazi yake. Lakini wewe unaacha kwenda sokoni kwa kuwa tu jirani ana hirizi. Unahama nyumba kwa kuwa jirani amekuwa mganga wa kienyeji. Ahame yeye kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbona najua huko nyuma wakati tunatumia viredio fulani, kulikuwa na redio ya mtu ukiileta hapo kwa sababu yenyewe ina nguvu, viredio vingine vinaacha kufanya kazi. Mnakuwa mnasikia hiyo tu. Kwa sababu inavizidi na yenyewe ndio inaodaka mawimbi, wale wengine wanashindwa kupokea. Kwa hiyo na wewe uwe hivyo. Ukifika mahali mchawi aone kama anakufa, ahame, kwa sababu anajua ukiwepo wewe hapokei hata hayo maufunuo ya kichawi, hayapati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kujielewa tu, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Sasa kuishi chini ya mbingu zilizo wazi ni kutambua ya kwamba sasa wewe kupitia Yesu Kristo umerejeshwa katika ushirika wa kweli na Mungu wa kweli. Umerejeshwa katika ushirika wa kweli na Mungu wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu turudi sasa. Unajua Agano la Kale watu wengi sasa hivi wengine wanaamua kabisa hata hawasomi. Lakini huwezi ukaelewa Agano Jipya bila kulielewa Agano la Kale. Lakini pia huwezi ukalielewa Agano la Kale bila kusoma Agano Jipya.
Kwa ujumla tu soma Biblia nzima. Hallelujah. Sasa hebu twende kwenye kitabu tena hicho hicho cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28. Somo letu ni kuishi chini ya mbingu zilizo wazi. Living under open heavens. Tusome sura ya 28, tutaanza na mstari wa 10. Hii ni simulizi kuhusu Yakobo. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Haran. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha. Akafika mahali fulani. Hapakuwa na umaalum na hapo mahali. Umaalum upo na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Watanzania wenzangu mwelewe, hakuna umaalumu wowote na Marekani. Kama nchi hakuna umaalumu wowote. Kwa hiyo sio kwamba ukienda Marekani ndipo Mungu ataonekana kwenye maisha yako, ndipo labda kitu fulani kitakuwa kwenye maisha yako. No. Hakuna umaalumu wowote na Uingereza ama Ulaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna umaalumu wowote na Afrika Kusini. Kwa sababu unamkuta kijana wa Kitanzania anatafuta kwenda Afrika Kusini hata kama ni kwa njia zisizo halali. Anatafuta kwenda Ulaya hata kama kwa njia zisizo halali. Tafuta kwenda Marekani hata kwa njia zisizo halali. Kana kwamba ukifika tu Marekani basi mambo yananyoka. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia kitu kingine kitakachokushangaza pia. Hata nchi yenyewe ya Israeli haina umaana wowote wa ziada juu yako wewe kwa sasa. Unanielewa? Yaani unaweza ukaamua kwenda kukaa Israeli, lakini siku ya mwisho ikipigwa parapanda usiende mbinguni. Kwa sababu Israeli kama nchi tu haina chochote upande wako, ila kuna vitu tulivyopokea kwa wale watu waliokaa wakati huo katika ile nchi, na tunavyoenda kuna vitu tunajifunza pale. Lakini sio kwamba ukikaa pale moja kwa moja baraka zitakuwa juu yako. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo nataka uelewe. Kwa hiyo na hapa hii sehemu imetajwa sehemu fulani. Akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale kwa sababu alikuwa amechoka. Akaota ndoto, na tazama, ndoto mara nyingi, ukiacha ndoto zinazotokana na shughuli zetu, ndoto mara nyingi ni ufahamu unaoachiliwa roho yako ikaujua. Inaweza ikasababishwa na uwepo wa shetani, inaweza ikasababishwa na uwepo wa Mungu. Ndoto ni roho yako inapoona mambo, ni roho yako inaposikia mambo. Sasa huyu mtu aliona katika ndoto, na katika hiyo ndoto aliona, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi. Na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Hapa alikuwa anajulishwa, wewe Yakobo, toka umepewa baraka na Mungu kupitia kinywa cha baba yako, kwamba Mungu wa Ibrahimu awe Mungu wako, Mungu wa Isaka awe ni Mungu wa Yakobo. Wewe sio wa kawaida tena. Mbingu ziko juu yako, ziko wazi juu yako wewe. Malaika wanapanda na kushuka. The place was not the reason. The reason was Jacob himself. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vile yeye, sio kwa sababu ya eneo. Ilikuwa ni yule Yakobo kwa sababu ya ushirika wake na Mungu, kwa lile agano lililokuwa limeanzishwa kwa Kwa matamko ya baraka baba yake aliyoyanena kwenye kitabu hiki hiki sura ya 27 na 26, 27 hasa 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akayarudia katika sura hii ya 28. Kwa hiyo unaweza ukaelewa moja kwa moja kwamba yeye kuona mbingu zimefunguka alikuwa anaonyeshwa katika roho aone uhalisia. Na nataka nikwambie hivyo ndivyo ilivyo kwako wewe. Imeandikwa hivi upate kujua, baada ya kuwa na Yesu wa Nazareti katika maisha yako, kila mahali unapokuwa mbingu ziko wazi na malaika wanapanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Yohana sura ya kwanza na mstari wa 51. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 51. Sura ya kwanza ni sura ya pili. Sura ya kwanza. Biblia inasema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zinafunguka, na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mtaona mbingu zikifunguka na malaika wakikwea na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Na hilo lilikuwa ni jambo anataka kuambia, ndivyo ilivyo kawaida. Kwa nini Yesu alikuwa anasema niyaonayo Baba akiyafanya ndiyo nayoyafanya, niyasikiayo Baba akiyasema ndiyo nayoyasema? Kwa sababu mbingu zilikuwa wazi. Alikuwa na ushirika na mbingu, alikuwa na ushirika na Baba wa kudumu. Kwa hiyo alikuwa na ushirika huo. Huo ndio uliosababisha atembee na mamlaka akiwa mwanadamu, lakini atembee na mamlaka ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe nataka ukatambue hilo. Sasa ni nini ufanye ili uishi chini ya mbingu zilizo wazi namna hiyo? Cha kwanza nimesema uwe na ushirika na Mungu kwa njia ya agano katika Yesu Kristo, maana yake uokoke. Na hapo hapo unganisha na imani kabisa iweko ndani ya moyo wako ya kuelewa kwa kuwa umeokoka mbingu ziko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa umeokoka mbingu ziko wazi. Kwa sababu ya wakati sasa, ngoja nianze kwenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa umeokoka mbingu ziko nini? Ziko wazi. Lakini hoja ya pili, lazima uishi katika mapenzi ya Mungu. Watu wengine wanadhani kuokoka na kwa sababu ni neema inaruhusiwa tu kuishi vyovyote na bado utakuwa na kibali cha Mungu. Kuishi chini ya mbingu zilizo wazi maana yake ni kuwa na kibali cha Mungu, ni kuwa na upendeleo wa Mungu, is to have divine favor. Huwezi ukawa na divine favor wakati unaishi katika dhambi, unapingana na mapenzi ya Mungu. Hivi kama Mungu ametaka wewe uende ukafanye kazi fulani, yeye ndiye anayotaka, halafu wewe ukakataa, maana yake haupo kwenye mapenzi ya Mungu. Wengine sio lazima utende dhambi kutokuwa kwenye mapenzi ya Mungu, ni kule kulazimisha unayoyataka. Ukiyalazimisha unayoyataka, hayo hayawezi kuwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu anatamani kwamba ufanye anayoyataka. Ukishaokoka maisha yako sio yako. Maisha yako sio yako. Kwa hiyo, kwa mfano wengine tunadhani kwamba umeokoka madam tu mimi naolewa, anaolewa tu. Sawa, fanya hivyo kwa sababu wewe hutaki kuyafanya mapenzi ya Mungu. Anayetaka kuyafanya mapenzi ya Mungu, hata kama kuoa mdada kanisani sio dhambi, lazima aulize, Mapenzi yako Mungu wangu wewe hasa ni nini? Ninamuoa nani kati ya hawa wote walioko? Ninaolewa na nani kati ya hawa wote walioko? Hata kama jibu litakalotoka kwa Mungu litakuwa halilingani na matakwa ya nafsi yake, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya, anataka kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Shida wengi hatuelewi wokovu ni kukaa madhabahuni, ukawe harufu iliyopendeza machoni katika pua za Mungu kwa kuteketea maisha yako. Mapenzi yangu na yafe, mapenzi yako yafanyike. Hilo sio jambo dogo. Kijana mmoja aliyekuwa anamjua Mungu, anampenda Mungu, anataka aishi mapenzi ya Mungu. Ilipofika wakati wa kuoa, sio kama vijana wetu wengine wanavyokuwa. Kama siku ile tulikuwa tunajadiliana hapa, nikaelewa kwamba tuna kazi ya kuwafanya watu waelewe. Mtu kijana kabisa ameokoka, anasema eti anatongoza. Mtu umeokoka unatongoza? No, waliookoka hawatongozi. Na wewe binti ukitongozwa na ukakubali, unaingia kwenye dhambi. Ni dhambi kutongoza na kutongozwa, kwa sababu watu wanaotaka kuoa hawatongozi, wanashirikisha maono yao kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kutongoza ni kushawishi kwa ajili ya ngono. Wewe mkaka unamshawishi dada umuoe, lakini unamshawishi kwa ajili ya ngono. Hiyo ndio kutongoza. Sio sawa. Watu waliookoka hawatongozi. Watu waliookoka wanashirikisha maono kuhusu mke ambaye anajua huyu atamfaa katika maisha. Halafu binti naye anakubali au anakataa kulingana anavyoona moyo wake unamwelekeza, kwa kuwa naye ana roho wa Mungu. Lakini sio eti nikamtongoza akakubali nikaoa. Ndio maana mnaishia kwenye dhambi. Sasa umemtongoza, si ameshawishika, anaanza kuwa na moto unawaka wa mapenzi. Umeamsha mapenzi. Kutongoza ni kuamsha mapenzi, wakati kuchumbia sio kuamsha mapenzi. Kuchumbia ni kutaka ridhaa ya mtu akubali tuoane, na hatui katika ushirika wa kimwili kabla ya ndoa. Mnanielewa vijana? Mnanielewa? Oh, mimi naona hapana, naendaje kwa mchungaji kabla sijamtongoza? Kwa sababu mnataka kupita njia ambazo sio sawa. Na ndio maana baadaye mabinti wengi mna kilio, na hata vijana wenyewe mna kilio, kwa sababu mmemtongoza, anakuja na mwenzako mwingine naye anamtongoza, mnaanza kushindana. Waliookoka hawako hivyo. Nasema waliookoka hawako hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule